Na kuweza kupa taarifa ambazo wewe uzifahamu, japo mna comment sana vijana huko kwa ajili ya Friji Bovu, lakini it's all about information. Bwana, jana tulileta
Jana wamecomment nini? Hebu nione comment zao.
story ya Chama.
Kuna comment yoyote hapo?
Comment hapa sababu ya nini?
Wanasemaje bwana? Hawaja.
Bwana, wanashangazwa ni kwamba hawaamini kwamba Chama anaweza kwenda Yanga. Na taarifa za leo ambazo zimetoka ni zina make headline sana kwa Chama, Yanga, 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 Yanga. Mimi nataka nifahamu, na yule ambaye pengine anatutazama sasa hivi nataka kufahamu. Siku ya leo, jana tumezungumzia Chama kubaki Simba, kauli ya Ahmed Ally kusema kwamba Chama sawa wapo katika mazungumzo, lakini kauli ya pili kwamba lolote linaweza likatokea. Na kupitia kwenye Instagram yake leo akasema kwamba tuanze kujifunza kuishi maisha mapya. Huyo ni msemaji Ahmed Ally. Hebu tuzungumze kidogo kimpira, kisoka kuhusiana na Chama ambazo pengine umezisikia huko Friji Bovu, na yule ambaye pengine anatazama sasa hivi anatamani kusikia kutokea kwako.
Jana tumetoka kuongeshwa Chama na watu wengi wamecomment na nini. Lakini hiki ni kipindi cha usajili. Unajua usajili kipindi cha tetesi, tetesi bana huwa zinakuja na kubadilika. Nakumbuka Cristiano Ronaldo kuna kipindi alikuwa amekubaliana na Manchester City kila kitu, wakasema atatangazwa kwamba atakuwa mchezaji rasmi wa Manchester City. Lakini dili limeshakaribia kukamilika la Cristiano Ronaldo. Manchester United kupitia kwa kocha Ferguson kipindi kile mzee Fergie, wakakubaliana na Cristiano Ronaldo, wakapanda dau na kila kitu kikawa sorted. Cristiano Ronaldo akaonekana anacheza Manchester United. Ndipo ambapo Ronaldo aling'ara kweli kweli kipindi kile chini ya Sir Alex Ferguson. Kwa nini? Usajili unabadilika, ile ni vita, lakini pia ni jambo nyeti kweli kweli. Yaani kipindi cha tetesi za usajili ni kama vile mtu anafanyiwa operation ya kichwa. Unaelewa vizuri? Operation ya kichwa, operation ya moyo. Unapasuliwa. Ni riski sana. Yaani you can die anytime. Yaani unaweza ukafa saa yote. Unasema you can die anytime kwa sababu ukigusa tu kidogo waya wa kichwa unaondoka. Ukigusa vibaya moyo unapasuka. Kwa nini nasema hivyo? Sajili ambazo zinaendelea kipindi hiki ambapo bado watu hawajatia wino ni kwamba hizi ni rumors. Shida yetu watu wetu waga wanaamini kwamba kila kitu ambacho kinazungumzwa, tetesi zinazozungumzwa, kila tetesi ziko ndani. Ndio maana pale tunakwambia hizi ni tetesi za Friji Bovu, ambapo ndani yake zina ukweli, kwani hakuna mtifuano.
Ambao ndani yake zinakuwa zina ukweli.
Simba wana mtifuano na Chama mpaka sasa, wanahangaika waweze kumbakisha Chama mara baada ya kuzisikia habari kwamba Chama anatakiwa Young Africans. Sijui unaelewa vizuri. Hapo awali Simba waliingia kwenye mkenge. Mohamed Dewji alishasema wazi, amwambia Try Again yeye hamuhitaji Chama kwa sasa. Anahitaji sura mpya, wachezaji wapya ambao watakuja kuipeleka Simba na kupataka yeye. Anahitaji wachezaji ambao watakuwa na kiu ya mafanikio. Anahitaji wachezaji wenye umri mdogo, wenye kasi na ile watu wanasema physique, kuweza kubatwa na vilabu vikubwa. Akasema Chama tayari ameshazoea ligi, ameshazoea Simba, hawezi akafanyaje? Akaenda sawa na nini na malengo ya klabu kwa sasa. Try Again akamwambia Mo, bwana mimi naomba Chama abaki. Chama ni mchezaji mkubwa, legend. Chama anaweza akawa walidi wachezaji wengine. Ni mazungumzo ambayo alikuwa anafanya baina ya Mo pamoja na Try Again. Vyanzo ambavyo vinatupenyezea si taarifa ni kwamba Try Again ndio alikuwa tayari kupambana Chama abaki, lakini Mo kwa sababu yeye ndo ana responsibility sasa hivi kwenye ile klabu, yeye akasema hamuhitaji Chama kwa sasa. Ndio maana Chama akawa amebakiza mwezi, akabakiza wiki kadhaa, akabakiza hadi amebakiza siku za kumaliza. Sasa tarehe 30 Chama anamaliza mkataba wake. Tarehe 30 kesho kutwa Chama ndo anamaliza mkataba wake ndani ya Simba. Na sasa hivi yuko Simba, lakini anaruhusiwa kufanya mazungumzo na kusajiliwa sehemu yoyote. Mchezaji ukiwa na mkataba chini ya miezi 6 tu unaruhusiwa kufanya mazungumzo na klabu yoyote na kusajiliwa pia. Sio, unaelewa vizuri? Kwa Chama sasa hivi ni free to agent yani, kwa sababu anasubiriwa tarehe 30 yeye ndo anamaliza mkataba wake. Sasa kwa nini nimekupa mfano wa Manchester City na Cristiano Ronaldo? Walikuwa tayari wamesha negotiate kila kitu hadi zile pepa tayari, imebaki tu swala la mwamba kwenda kumwaga wino. Mkataba ameshauangalia, amesharidhia kila kitu, bonus zake, signing fee, maisha yake na kila kitu. Manchester United wanakuja ku overtake deal chini ya kocha Sir Alex Ferguson. Ronaldo anaenda kukidimua wapi? Manchester United. Nimesema hivyo kwa sababu gani? Hii vita ya Chama na Simba ni vita ambayo inachagizwa zaidi na Yanga. Tena waandishi wa habari wengi wanakuja na hizi kuripoti hizi taarifa as if kama Chama ameshasajili Young Africans. Kwa vipi? Wanakuja na full package ya story kwamba bwana Chama Tayari Yanga wana mazungumzo naye hadi ofa hadi mzigo ambao anapewa. Wewe unafikiria waandishi hizi taarifa sisi tunazitoa wapi? Watu wa Yanga wanazipenyeza. Ni kweli kabisa Chama ameshapewa hizo ofa, document zipo na kila kitu kwamba ofa hiyo Chama anaikubali, lakini priority ya kwanza Chama anayo ndani ya Simba kwa sababu bado alikuwa na mkataba na siku zinahesabika, lakini pia ndio timu ambayo imempa Chama hilo jina. Kwa hiyo Chama yeye aliwapa Simba kwanza option ya kwanza. Yaani plani A Simba wanayo, plani B Yanga wanayo. Sasa kinachofanyika ni nini? Kinachofanyika ni kwamba sasa hivi mara baada ya Mo sasa kushtuka mchezo. Unajua Mo ameshtukia dili eh? Leo ni siku ya pili wanafanya mazungumzo na Chama sasa. Ile kindakindaki. Bana Chama najua unataka kuondoka. Unataka kusalia klabu kwetu lakini kuna ofa unazo. Tunachotaka sisi wewe ubaki kwenye klabu yetu. Mo sasa ndo amevalia njuga kwa taarifa nilizonazo mimi. Mwanzo alikuwa anajiweka pembeni. Sasa hivi Mo anazitaka kwa sababu gani? Ameshajua direction ya Chama. Kuna makosa ambayo Simba alishawahi kuyafanya, kuacha wachezaji wazuri wakaenda Yanga wakawaadhiri. Miongoni mwa wachezaji waliotoka pale Simba wakaenda Young Africans, wakaja wakawaadhiri Simba ni Hamisi Tambwe. Kipindi Simba wanaona kama Hamisi Tambwe ameisha, wakamdampo, Yanga akaenda kumchukulia airport. Julius Nyerere airport pale, Yanga ndo akaenda wakamchukulia pale. Hamisi Tambwe anawapiga anaumiza Simba goli la mkono. Simba anang'oa viti kipindi kile kama unakumbuka. 2016 fulani hivi mimi ndo naanza kutangaza mpira, nakumbuka na ripoti hiyo mechi siku ya kwanza watu wanang'oa viti. Tunaelewa vizuri. Goli la mkono Hamisi Tambwe, na bado alifunga idadi kubwa 20 plus akiwa Young Africans, akawa top scorer. Kwa hiyo Simba anajua baadhi ya nyota wanajua, wakitoka tu pale Simba akienda Young Africans, hype na mashabiki wanapopokea na nini, biashara zitakazofanyika. Hii sasa ni vita ya kibiashara kati ya tajiri na tajiri, kwamba Chama ni mkubwa. Akienda Yanga Chama sio kwamba atawaka kama Chama yule aliowaka kipindi akiwa Simba kipindi cha nyuma.
Kwa nini?
Kwa sababu kipindi akiwa nyuma alikuwa pia age, umri wake ulikuwa unamruhusu kucheza mpira sana, kasi yake, determination, ubora wake, na alikuwa yeye ndo Chama. Yaani katika watu 10 wewe ndo jina lako linaimbwa. Anaenda pale Young Africans ambao kuna watu hapo tayari wameshasimika mizizi yao, na ndio kwanza huyo Pacome Zouzoua Yanga wanasema wanamdai uwezo wake kwa sababu alipata injury akashindwa kuonyesha huko mwishoni. Kwa hiyo Yanga sasa hivi wameweka akiba kumtazama Pacome Zouzoua ana kitu gani kwa msimu ujao. Sasa unakuja kuingia na wewe Chama ambaye tayari wewe watu wanaamini kwamba wewe sasa hivi ubora wako umepungua, lakini pia unakutana na majinias, watu ambao wanaweza kufanya kitu chochote, nginja nginja uwanjani. Ni issue sana. Kwa hiyo vita iliyobaki ni Simba na Chama. Mo amelivamia hilo dili, analitaka sasa. Na Mo alishasema mchezaji yoyote akimhitaji anasajili.
Kwa nini amekuwa Chama na sio wachezaji wengine?
Sasa nani? Swali gani unauliza? Nani yani kwa Simba? Wa kwenda kunegotiate na Simba eti siku moja wamalize mchezo. Chama kwanza, Chama ni mfanyabiashara. Pili, Chama ni mchezaji mkubwa. Chama anaweza akawa amepungua ubora kutokana na factors tofauti tofauti, lakini Chama still ni yule yule. Mimi nilikwambia jana, Chama kilichosababisha aporomoke ni kuhusiana pia na wachezaji ambao yuko nao. Mfano Chama yule, yeye angekuwa yuko na Young Africans, ameanza na Yanga msimu uliopita, huenda angekuwa na assist nyingi tu kwa sababu watu wanafunga, sio? Lakini amekuwa Simba pale anatoa assist watu hawafungi. Anatoa assist watu hawafungi. Ndipo ambapo ubora wa Chama watu wanaona unapungua. Lakini Chama bado hajawahi kushuka makali, ni kutokana pia na hiyo status ya wachezaji waliopo. Kwa hiyo Simba wanaamini kwamba Chama akitoka pale, Mo sasa. Chama akitoka akienda Young Africans atawafaidisha Yanga, na Mo kumbuka ni mtu wa uchumi na roho yake inauma sana pale ambapo anaona watu wengine wananufaika wakati wao walikuwa na uwezo wa kunufaika na mchezaji huyo. Kwa hiyo vita iliyopo kati ya Mo na Chama, na Mo amesema sasa hivi anataka Chama asalie. Na Mo akisema Mo hela anatoa. Kwa pesa ambayo Yanga walikuwa wameidabu, Simba wanaweza wakaifanyaje? Wakalipa kupitia kwa Mohamed Dewji Mo. Na ndio maana sasa hivi Simba viongozi wote hawana hela. Si ni njaa pale? Wamemkabidhi jukumu Mohamed Dewji.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba kwa taarifa yako ambazo umezipata za chini chini za Friji Bovu kwamba Chama hawezi kuondoka sehemu yoyote?
Chama sijasema hawezi kuondoka, anaweza kaondoka, lakini sasa hivi kilichobaki ni mazungumzo. Chama kama ataridhia mazungumzo ya bosi wake Mohamed Dewji Mo, Chama anaweza akasalia kuendelea kubaki Simba. Lakini kama hataridhia kutokana na ofa ambazo tayari ameshanogeshewa kule, ashalambishwa asali, anaweza akaondoka. Hatujafikia mwisho. Wazungu wanasema it's not end until it is end. Kwa sababu hata kesho tunaweza tukaja tukazungumzia swala la Chama. Swala la Chama limeshakuwa gumzo tena.
Ni kama
Yaani sasa hivi watu washasahau kama ligi iliisha, Yanga walichukua ubingwa, walishafanya maparedi, walishafanya manini. Watu sasa hivi wanazungumzia issue ya Chama. Yaani Chama ameanzisha ligi yake sasa hivi. Yaani Chama ameanzisha ligi kuu ya kwake.
Kwa nini Yanga na Chama?
Tayari Aziz Ki alishafunga magoli ya kutosha, alishakuwa MVP ambaye bado hajatangazwa tu, si ndio? Watu washasahau kama kuna tuzo inatakiwa itolewe, watu washasahau kama kuna mtu anatakiwa kuchukua golden boot, watu washasahau kama kuna MVP anatakiwa, watu washasahau kama kuna golden gloves goalkeeper bora, watu washasahau. Watu sasa hivi wanamjadili Chama. Kwa nini unajua Chama? Chama ni mchezaji mkubwa alio prove hilo kwa miaka mingi. Yaani misimu aliyocheza hapo kwenye ligi yetu. Engineer alishaulizwa swali vipi kuhusiana na Chama, akasema Chama is one of best midfielder we have in this country. Yaani mchezaji bora sana, kiungo bora sana. Akasema why not? Wanaweza wakawa naye. Kwa nini? Yeye anaamini Chama kiwango chake hakijaisha. Chama bado ni yule yule, akiamini ya kwamba Chama akienda kwake atamuongezea mapato. Kumbuka GSM anauza jezi. Yaani faida GSM anayopata Young Africans sio chochote. Sio kuuza wachezaji, sio nini. Yeye anapata faida kwenye jezi. Kwa hiyo anaamini kwamba unapokuwa na mchezaji mwenye jina na profile kama ya Chama na ana mvuto namna ile, unaweza kufanya biashara kubwa sana, wakauza jezi na hata bidhaa zake zikauzika, kwa sababu Chama pia ni mfanyabiashara mzuri kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo watu wanaangalia upande wake, na GSM of course pale Young Africans faida anayopata yeye ndio hiyo, jezi, kuuza bidhaa zake, kufahamika na mambo kama hayo.
Kwa hiyo
Lakini kusema sijui kuuza wachezaji sijui nini, hizo hela hata yeye hazipati wala hazimsaidii kitu.
mimi nataka nifahamu Friji Bovu, watu wengi sana wamekuwa wanatamani waongee kitu ambacho pengine wanatoka mioyoni mwao, yaani mtu anataka kusikia kile kitu ambacho wewe unachokisema kiwe ndani kwake yeye. Tumezungumza kuhusiana na Young Africa kwamba wao ndio mara kadhaa wanamtaka Chama, na nilimsikia mwanachama mmoja wa Dar es Salaam Young Africa alithibitisha yeye mwenyewe binafsi, mwalimu Yanga, kusema kwamba Chama ni bora zaidi ya Aziz Ki, Stefan Aziz Ki. Wewe Friji Bovu, wewe hapa mimi nataka nifahamu Friji Bovu kwako wewe. Najua Chama ni rafiki yako na amekufollow. Hatutaki kuona haya. Ukiwekewa Chama, wewe ni kocha tufanye Gamondi. Sawa, una Chama, una Pacome, unaenda na nani?
Kwa Chama na Pacome kwa sasa current form, mimi naona na Pacome. Yaani kwa current sasa hivi umri, age, lifespan ya mchezaji, naondoka na Pacome. Sababu gani unajua?
Yanga.
Pacome vitu ambavyo Chama anavifanya Pacome anavifanya. Yaani sio anavifanya sasa hivi Chama, vitu ambavyo Chama alikuwa anavifanya. Yaani currently Chama sasa hivi havifanyi. Vitu alivyokuwa anavifanya muda uliopita, past tense huko, Pacome anavifanya. Kama alikuwa Chama anaweza kufanya dribbling za hatari, alikuwa anaweza kutoa assist ya hatari, alikuwa anaweza kaondoka na kijiji akaenda akapindua watu akawasurubisha makipa ndo akafunga. Hayo mambo Pacome sasa hivi ndo anafanya. Kwa hiyo kwa kipindi hiki cha sasa kwangu mimi Pacome ni bora kuliko Chama kutokana na age yake, determination, skills na kila kitu, dribbling zake, final third akifika nje ya 18, utulivu wake, quick reaction na vitu kama hivyo. Pacome anapiga kwa mbali, Pacome ni risk taker, nje ya 18 anafunga, lakini Pacome hakucheleweshi. Ni yule mtu anapenda kuua pale pale wakati huo huo. Chama atakugaragaza, atakutesa. Sasa mambo yamepitwa na wakati, kwa sababu unaweza ukafanya kugaragaza. Mfano mdogo, Chama alikuwa anaweza kuwagaragaza mabeki wazawa. Sawa? Alikuwa anawapindua sana, naona biashara kutana naye wakiingia mfumo anawapindua anafunga. Lakini ona alikuwa anacheza na National Ahli. Yeye na kipa anataka kuwapindua watu wamefika wanamaliza miguu. Kwa nini? Watu washasoma akili ya Chama, kabla hujafanya watu washajua. Unacheza na watu wenye akili. Lakini sasa Pacome yale mambo anayafanya. Pacome anaweza akacheza winga ya kushoto kwa ubora ule ule, kasi ile ile, energy ile ile, composure ile ile, determination ile ile. Ana accelerate kwa kasi sana. Anaweza akacheza mbavu ya kulia, ubora ule ule, jasho lile lile, energy ile ile, hapunguzi spidi. Anaweza kumweka kama namba 8 Pacome akakuofa na akafanya kazi yake vizuri sana. Pacome anaweza akacheza kama namba 10, ukamtamani akacheza pale pale maisha yake yote. Anaweza akacheza kama center forward namba 9 na akakufaidisha vile vile. Kwa nini? He can move, ana energy ya kutosha, power shoot yake 100%. So to me, yale aliyofanya Chama kwa kipindi kile cha msimu 2018 hadi 2021 ndo Pacome anafanya leo. Kwa hiyo Chama ya kwake amepungua kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu hata sasa hivi accuracy yake, shot accuracy yake ni ndogo, imepungua kwa kiasi kikubwa sana. Nimeangalia mechi zake za ligi kuu hapa majuzi. Nje ya 18 Chama sasa hivi anapiga mpira unaenda mbali, haulengi goli na vitu kama hivyo. Nje ya 18 Chama anajiuliza atoe pasi. Chama hakuwa hivyo huko nyuma. So to me, Chama kuna baadhi ya vitu vimepungua binafsi. Pacome kwa umri wake na yale aliyozungumza, kwangu mimi Pacome ni bora.
Uoga wa Simba Sports Club kiongozwa na Mo Dewji ndio inapelekea Chama azidi kuendelea kucheza katika ligi kuu yetu ya NBC.
Yes. Sio tu Mo Dewji, Simba wote.
Simba wao ndo walikuwa wanasema Chama kocha aingie kwenye mfumo wa Chama. Yaani Chama yeye ni bora kuliko hata kocha aliyopo. Mashabiki wa Simba walikuwa wanasema, na wakawa wanasema kocha kama hawezi kazi yake inabidi kocha ndo akubali kuingia kwenye mfumo wa nani? Wa Chama. Unajua wanaogopa kwa sababu gani? Chama amefanya vitu vya ajabu. Chama huko nyuma kafanyia vitu vya hatari mdogo wangu. Yaani Chama alikuwa anaondoka na watu anafanya mabalaa. Watu wana memory ya mashabiki wengi. Hii utaikata na utaipeleka hata mitandaoni kwenye Instagram. Memory ya mashabiki wa Simba leo wenye akili mgando ni memory yao ni ya nyuma. Yaani kama kipindi cha nyuma tulikuwa tunatumia mikanda CD ya kuzungusha zile. Si ndio unakumbuka eh? Mikanda ile.
Hapo unaongea na mashabiki wa Simba sasa.
Naongea mashabiki wa Simba. Yaani wao wanazungusha mikanda ya CD ya zamani.
Kusikia?
Mashabiki wanazungusha mikanda. Wanazungusha inaenda kurudi nyuma. Kipindi cha nani? Chama yule aliyowapindua Nkana Red Devils, akapiga bola kisigino, Chama yule aliyowapiga AS Vita Club, Chama yule aliyokuwa anasumbua Ahali, Chama yule aliyokuwa anawavuruga kina Oroya na wengine kibao. Lakini sio Chama huyu wa sasa. Kwa hiyo watu wakikumbuka kule nyuma kirifaa, ndo hapo anakodata. Kwa hiyo kwangu mimi Chama aliyofanya vizuri ni Chama wa misimu mitatu minne. Huko nyuma, huyu Chama wa sasa hivi sioni kipi ambacho anaweza kufanya, kwa sababu yale aliyofanya kila mchezaji sasa hivi anaweza kafanya. Faisal anafanya mangapi? Yaani kwangu mimi leo ukimweka Faisal na Chama, unaona kabisa Faisal anafanya, anakuofa zaidi. Umri wake, talanta alionayo, power shoot yake Faisal Salum akiwa nje ya 18, zile rebound, zile second balls by far. So lazima sometime uangalie past, alafu kivileta leo vina faida. Mi always vitu vilivyopita waga sivizingatii. Mimi naangalia current form na current performance ya kwake. Je, inaridhisha? Simba anachofia ni wao kwamba Chama kitoka haendi kwingine, aenda Yanga. Hicho ndicho kinawaogopesha.
Wachambuzi mmekuwa kama mna vigeugeu. Ukiangalia wachambuzi wengine baadhi, yani kwenye sakata hili la Chama ni kama wako upande mmoja hivi. Wachambuzi wengi wanafurahia Chama atoke Simba aende Yanga. Ni kama tayari mashabiki, I mean wachambuzi na mashabiki wamemchoka Chama kucheza Simba, wanahitaji ladha nyingine.
Hawajamchoka.
Naongea kama mashabiki ambao wana comment zao, ni kama wanahitaji ladha nyingine ya Chama. Yani kwamba ukiwa na Dube, ukiwa na Aziz Ki, ukiwa na Pacome, ukiwa na Chama, wanahitaji ladha hiyo. Ukiangalia mashabiki wengi hata wapenda mpira. Kwa hili, kwa wachambuzi ambao wanasupport sana kwenye hili issue ya Chama kwamba wanatamani Chama awe miongoni mwa kikosi kinacho cha msimu unaofuata kucheza Yanga. Hili kwako David Pasco, wewe kama mchambuzi unaliwekaje upande wako wewe? Uko miongoni mwao au uko tofauti kabisa?
Kwanza sisi hatumuuzi mchezaji yoyote. Mimi binafsi sitoi pesa yoyote pale Simba kwa ajili ya kuongeza ili Chama asalie, au sitoi pesa yoyote pale Yanga ili waongeze Chama aende wapi? Aende Young Africans. Tunachojaribu kuangalia ni uchambuzi wa mchezaji husika, anaenda sehemu kuwanufaisha. Hicho ndicho ambacho tunazungumza. Chama ambaye tulimwangalia kipindi cha nyuma alikuwa ni Chama huyu wa sasa. Mimi kwangu mimi leo Simba hata mimi nashangaa hii pressure wanaitoa wapi? Wanamng'ang'ania Chama, kwa sababu kwangu mimi sioni sababu ya wao Simba kumng'ang'ania Chama. Sio, naelewa vizuri? Kwa sababu Chama huyu ndo anawachelewesha, nilishaongea na arudia tena leo. Hii kusikia kwanza Mo amerudisha mapanga, eti anakaa chini sasa hivi adiscuss swala Chama, atoe pesa Chama asalie. Sababu kuna wachambuzi wengi, ukiangalia Hans Rafael ambaye yeye alikuwa anahangaika na swala Chama muda mrefu sana. Leo amesema Chama ameitwa na Mohamed Dewji. Mo amefanyaje? Mo sasa hivi anakaa chini kwa ajili ya kuzungumza na Chama kuhusiana na swala lake. Sijui unaelewa vizuri kwamba sasa hivi Mo ndo ameingia kwenye mfumo wa Chama. Sijui unaelewa vizuri. Chama anachokifanya ni anafanya biashara sasa hivi. Chama anawapepeta pepeta Simba, anawapampu, mzigo unaongezeka, maisha yake yanaendelea. Kumbuka Chama miaka 32. Chama anakaribia kumaliza mpira. Kilichobaki sasa hivi Chama ni kupiga pesa na kufanya biashara zake, maisha yake yaendelee. Sasa kama anapata sehemu ambapo watu wanampush, ndio maana Chama leo ametufollow kwa sababu gani? Chama ameangalia nani ambaye anaweza akanizungumzia in negative way au in positive way. Akiangalia kwa Friji Bovu, Friji Bovu anaweza akaniongelea ni positive way ni negative way. And of course mimi Chama nimemuongea sana huko nyuma brother. Sasa kama nimeshakupa maua yako huko nyuma na kweli ulikuwa unayafanya, msimu mmoja mtu umehusika kwenye magoli 25. Kafunga goli takriban 16. Assist, amefunga goli 17, assist 16. Msimu wake wa kwanza 2018 hadi 21 pale ametamba pale akawa MVP. Sasa kama Chama amekuwa MVP 2019, goli 17, assist 16, amehusika kwenye goli 25. Goli takriban 30 na ngapi hapo unazipata? 35, si ndio? Huyo sio mchezaji wa kawaida huyo. Point yangu ni kwamba kwa kipindi kile Chama alikuwa bora sana. Lakini kwa sasa Chama hadeserve kuchukua hicho kiasi ambacho anakitaka Simba.
Demand Chama aliyoiweka pale Simba sasa hivi ni kubwa kutokana na namna ambavyo kelele zimekuwa nyingi, lakini hadeserve kuchukua hiyo, alikuwa ana deserve kuchukua kipindi kile. Sasa hivi Chama ndio hivyo tena, maji ya jioni, eji inaenda. Ukiangalia Simba wanajenga kikosi, wanahitaji wachezaji wazuri. Simba juzi tu hapo alikuwa anahusishwa na Mabululu. Yule ni striker hatari sana wa timu ya taifa ya Angola. Anacheza sasa hivi huko Misri, sio? Yule Mabululu ame request pale Simba anataka milioni 700. Sasa kama Mabululu anataka milioni 700 kwa signing fee yake ya mwaka mmoja, alafu Chama anataka milioni 700 kwa misimu miwili. Why usidabu pesa Mabululu akaingia kwa mwaka mmoja ukampa hiyo milioni 700, ambaye ndio striker Simba wana shida katika eneo hilo. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo kuna namna ambavyo Simba wao wanaingia tu pressure, wanajitekenya wenyewe. Hii issue ya Chama upepo. Simba amejazwa upepo. Wachambuzi, mashabiki, mawakala.
Mawakala.
Sasa mawakala wengi wanaishi na wachambuzi. Oye, mwanangu hebu lizushe mwanangu, zusha mwanangu, Chama anatakiwa Yanga. Utakuta Yanga hata pesa wanaompa Chama ni pesa ya kawaida sana, kwa sababu Chama Yanga mpaka sasa hivi kazi walioifanya kumbakisha Gamondi ni pesa nyingi sana.
Kwanza usajili wamefunguliwa wale.
Bado hajafunguliwa.
Sasa nasajili nini?
Wanapambana, ndio maana wanahangaika na wachezaji wao na walionao. Haya, unaona sasa hivi wanasema kwamba amebaki Aziz Ki, wanambakisha Aziz Ki, si ndio? Bado wanamuongezea Diarra kwa sababu Diarra ana mkataba mwaka mmoja hata mdabu wa pili. Alafu leo unahangaika na Chama. Kwa hiyo Yanga wenyewe sio kwamba Yanga wanamhitaji Chama, ila wanawatwist Simba. Ally Kamwe sijuzi ulimsikia alikuwa anasemaje? Wachezaji wao sasa hivi wanasema wanakuja kwetu ili wawapige wale. Alimkataa Kibu Dennis, alisema hivyo Kibu Dennis anawajaza kwamba anakuja kwetu, lakini kumbe wakajaa wamempiga pesa nyingi sana.
Inayatosha. Na kweli akajaa. Hapo goli moja msimu mzima.
Goli moja msimu mzima amezidiwa na Eris. Eris amecheza mechi moja tu juzi, tena dakika chache sana akapiga goli.
Mechi moja.
Kwa hiyo kuna hii ilikuwa ni jokes. Kwa hiyo kuna namna ambavyo Simba inabidi wakubali kuishi maisha bila ya Chama. Kwani watafeli wapi?
Sawa, tumalize hilo. Wewe matamanio yako kwa Chama ni yapi?
Chama lela. Kama kuna pesa zinakuja ziko waziwazi, ni kama tu mpiga kura. Kuna mtu ana deserve kuongoza nchi au kuongoza eneo fulani, labda mjumbe wa serikali, sijui diwani. Alafu unajua kuna yule pale anaonipa hela deserve. Piga pesa, mpe kura mtu mwingine ambaye ana deserve kuwa kiongozi. Kwa hiyo Chama kama anaona kuna watu ambao wanatoa pesa, piga pesa, maisha mengine yaendelee. Ndivyo ambavyo inakuwa. Maisha yameisha, muda umeenda mzee. Hamna tena.
Damna.
Kwa sababu Chama kama sasa hivi ikitokea akienda Yanga anaenda kulela mwaka mmoja, mpira wake unaisha. Na ndio itakuwa mwisho wa Chama. Lakini kama Chama msimu huu hajaenda Yanga, ina maana haendi tena Yanga. Yaani ndio mwisho wake tena. Elewa hilo bwana, nitakusaidia.
Mzee Chama vya kutosha sana, na kikweli ni mchezaji ambaye anaimbwa sana kwa siku hizi mbili tatu. Bwana, tuzungumzie thank you ambayo leo watu wengi walikuwa ni kama washaifahamu, lakini walikuwa wanahitaji uthibitisho zaidi kwamba Henock Inonga hatunaye tena katika kikosi cha Simba Sports Club. Kwako hili hapa Friji Bovu, tukimzungumzia Henock Inonga katika ligi kuu yetu NBC kwa misimu aliyocheza hapa, kiwango alichokionyesha, anastahili kupewa pongezi na aliyoyafanya hapa katika ligi kuu yetu.
Historia Inonga ni fupi katika uchambuzi wake. One of the best defender Inonga anaondoka akiwa alikuwa na deserve kuchukua tuzo ya beki bora, akapewa Diarra kwa ubora aliokuwa ameonyesha. Henock Inonga ameshafanya makubwa kwa upande wa kwake binafsi, yani individual. Henock Inonga unaweza ukasema kwake amefanikiwa, lakini hajanufaisha klabu ambayo ameichezea. Sababu Henock Inonga amecheza misimu mitatu. Misimu mitatu yote aliyocheza Simba ni kwa maana kwamba Simba ambayo ilikuwa inahangaika na struggle kurejesha mataji yake. Na ndio maana Simba ikavuta mkwanja mrefu kumchukua Henock Inonga Baka ambaye alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kucheza. Na of course Henock Inonga Baka Varane kwenye ubora wake watu wamemuona Simba, sio? Amefanya makubwa sana. Yaani katika eneo lake ameonyesha watu namna ambavyo beki anatakiwa kuwa beki wa kisasa na vitu kama hivyo. Misimu miwili ya Henock Inonga ilikuwa superb sana, lakini amehukumiwa na matokeo ya ujumla ya timu, lakini pia na aina ya wachezaji ambao Simba amekuwa akiwasajili. So to me siwezi nikamlaumu sana Henock Inonga kwa sababu Simba amekuwa ameleta wachezaji ambao quality hazilingani na ubora wa wachezaji mmoja mmoja zimeshindwa kuibeba timu kwa ujumla, lakini pia factors tofauti tofauti kama kuwa kukosa kocha wa viungo. Kuna kipindi pia makocha wanabadilika badilika, mara leo na kocha huyu Zoran Maki, mara ameingia si nani, mara sijui nani. Kwa mwisho wa siku hata kupata ile rhythm ya pamoja inakuwa changamoto sana. Henock Inonga amecheza na Jeshi Cheng Onyango. Onyango alikuwa kwenye ubora mkubwa nakumbuka. Baadaye Jeshi Onyango anaondoka, Henock Inonga anasalia, Simba anapambana, anamleta Che Malone Fondoh. Lakini Henock Inonga wa misimu miwili kwa ubora wake ule alioonyesha, Simba hajachukua ubingwa. Ingawa Simba alinufaika na Henock Inonga kwenye michuano ya kimataifa ligi ya mabingwa Afrika, kwa sababu alifika robo finali zile mbili kipindi cha Henock Inonga Baka Varane kwenye ubora wake, na alikuwa analinda vizuri eneo lake la ulinzi. Nakumbuka msimu ambao ulikuwa bora sana kwa Henock Inonga ni kuruhusu magoli 17 yeye kama eneo lake la defenders, mabeki wa kati, Aishi Manula akiwa golini pale. Simba aliruhusu magoli machache, magoli 17, wakifunga takriban goli 75, kipindi ambacho Simba alikuwa bora sana. Saido anapiga goli nyingi sana. Boko alikuwa wa moto na huyu Yan Baleke naye alikuwa anafunga, Mozi Pili alikuwa anafunga goli 10. Kwa hiyo ukipiga hizo hesabu, Yan Baleke 10 plus, John Bocco 10 plus, Mozi Piri anafunga goli 10 na kitu. Kwa hiyo unaona kabisa Simba ilikuwa bora katika eneo lao la ushambuliaji, pia eneo lao la ulinzi Simba walikuwa wako vizuri. Walichozidiwa na Yanga ni zile sare sare nyingi sana ambazo Simba alizitoa. Ingekuwa sio sare nyingi ambazo kocha wao walizitoa, huyu kocha wao ambaye aliondoka Robertinho Oliveira, Simba alikuwa anaenda kuchukua ule ubingwa. So kwangu mimi Henock Inonga takwimu zimembeba yeye, lakini hazijabeba klabu ya Simba kwa sababu anaondoka akiwa hana medali wala hana title. Hana ubingwa wala hana medali. Ubingwa alionao ni kombe la Muungano, lakini pia kombe la ngao, yani kwa maana ngao ya jamii ambayo alipata msimu uliopita. So kwangu mimi ni mchezaji mzuri, lakini hajanufaika na Simba na wala hajanufaisha Simba kwa hiyo level ambayo watu wengi walikuwa wanahitaji.
Tabia yake ile ambayo kabla msimu kumalizika akaanza kuonyesha viashiria ambavyo ni kama utovu wa nidhamu katika timu yake, na baadaye akaanza kuwekwa benchi, watu kaendelea. Pengine hili sasa ofa ambayo ilimfuata mapema na kwa sifa za wachezaji wa Kikongo ambayo inasadikika hivyo, kwa hili hapa sasa kwake yeye na huko ambapo anapoelekea, sababu inasemekana kwamba kule ambapo alipoelekea kocha Nasir Nabi ambaye ni kama alimweza kumpropose kwamba mimi namhitaji beki huyu kisiki, lakini naye kaondoka. Pengine sasa changamoto ambayo atakayoipata kule baada ya kuondoka Simba Sports Club, pengine unafikiri kwa wewe kwa kutazama aina yake ya staili ya uchezaji, lakini pia kwa tabia ambayo ameonyesha katika klabu ya Simba Sports Club?
Wakongo wengi wanapenda sifa na huo ndio ukweli. Henock Inonga ukisema miongoni mwa mabeki bora Afrika waliopo ni Henock Inonga. Henock Inonga Afrika anachukua chati kwa ubora wake. Wa kuzuia kumdhibiti tu striker asisumbuke anaweza. Ila sifa alizojawa, ana sifa nyingi sana za kucheza na jukwaa na amewakosi sana Simba kwenye mechi nyingi sana. Henock anapenda kupiga chenga kwenye box pale, mara amepokonywa, mtu ameweka mpira kambani, anacheza na majukwaa. Yeye ni beki, beki kazi yake ni kusafisha, kuosha tu, beki asifiwi. Henock alikuwa anapenda kucheza na mashabiki. Kwa hiyo kingine dakika za jioni sana amekuja kuigharimu Simba, na hata Simba anakosa ubingwa, unaweza kusema Henock amechangia kwa kiwango kikubwa sana. Kwa nini? Henock tangu alipotoka kwenye michuano ya AFCON, michuano ya AFCON ilifanyika Ivory Coast, wao walicheza Kongo, walifanya vizuri sana kama unakumbuka. Alikuwa anacheza kina Kalulu, kina nani, kina Arthur, lakini Henock alipasuka kichwa, akapigwa bandage na akarudi uwanjani akaomba aendelee. Amepasuka, damu zinamwagika. Amecheza jihadi kweli kweli na timu ya taifa. Fara bado akamuonea pale. Nabi akasema mwamba kwa nini asije? Mbona na kitu, na viongozi wa FAR Rabat wakamuelewa. Mwamba akapewa pre-contact na FAR Rabat. Lakini tangu Mwamba atoke kwenye AFCON, aliporudi Simba ni majanga. Hajaipa faida yoyote Simba zaidi ya kuigharimu. Amegharimu Simba kwenye mechi nyingi sana. Kwanza kaigharimu Simba kwenye mechi yao dhidi ya Tanzania Prison. Ana uwezo wa kupambana, anamwangalia Mbangula, anapita karibu yake, anajidondosha, alafu anasema ameumia. Simba anaenda kucheza dhidi ya Coastal Union kule Tanga. Mwamba amerudi zake Dar es Salaam, anasema ameumia, ameshtua nyonga na vitu kama hivyo. Huyo huyo mechi nyingi tu hapa katikati kafanya mistake nyingi sana za hatari. Mechi ya goli 5 dhidi ya Young Africans, kashuliwa kidogo, amesingizia kaumia, kaenda zake nje. Unajua yote yale alikuwa anafanya kwa sababu gani? Kapata ofa, na unafahamu wachezaji wengi sasa hivi duniani, hasa wachezaji wa Kikongo pia, unapopata ofa sehemu fulani ambapo wamekudemand mshahara mkubwa na signing fee ya maana, halafu kaumia, ina maana wewe hauna maisha tena. Ndio maana pale alikuwa anacheza kwa discipline, hata kule atakuwa ameambiwa oya, usijitoneshe wala usiumie kwa sababu wewe tunakutaka huko. Sasa yeye anacheza chini ya kiwango kwa ajili ya kuigharimu timu fulani, na mbaya zaidi Simba walikuwa hawana mbadala wa Henock Inonga Baka, kwa hiyo walikuwa wanamtumia muda mwingi. So kwangu mimi Henock Inonga namna ambavyo ameondoka watu hawajashtuka. Yaani mashabiki wa Simba leo Henock Inonga ameondoka ni kama vile hayupo, kama hajaondoka tu, au kama vile ameondoka na watu hawana habari naye. Kwa nini? Dakika za mwisho kitu alichokuwa anakifanya Henock Inonga kilikuwa kinawakwaza sana mashabiki wa Simba. Hajaonyesha ubora wake, alikuwa anacheza kistar, anagusa mpira haoshi, yani anacheza tu taratibu, beki hatakiwi kuwa vile. Kwa hiyo mwisho wa siku mashabiki wa Simba Wala hawajali. Henock Inonga anaondoka ingawa hajapata kombe lolote, hana taji lolote, anaondoka anaenda huko, anaenda kutengeneza historia nyingine. Lakini kama tabia yake itaendelea vile, Henock hatamaliza msimu pale FAR Rabat.
Kumbukumbu yako moja ambayo hutoweza kuisahau kwa beki huyu wa Kikongo bwana na informer wa Simba Sports Club.
Ni pale alikokutana na Young Africans kwenye dabi. Kwanza alimtambia Fiston Kalala Mayele. Alimtambia sana, alimziba sana mianya Fiston Mayele. Kila Mayele akijaribu kwenda mwamba anamwekea mgongo, alafu anaanza kufanyia hivi style ya Simba Simba, yani hamna kupita wala nini. Na of course Mayele alikuwa hapiti. Lakini Mayele akaja akamotea moja. Akapita akapiga chuma mbili, alafu akawa anampigia hivi, anamfanyia hivi. Kwamba wewe tumekufunga, ulikuwa unaongea sana. Yaani yeye alikuwa anapenda kutamba, anapenda jukwaa. Ndio shida aliyokuwa nayo. Na hiyo of course aina yake ya ushangiliaji ile ya kuchapa fimbu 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 ambayo alikuwa anaifanya na kocha Robertinho nilikuwa naipenda, lakini namna ambavyo akipewa objective bana, naomba leo fulani asitembee, Henock anaweza hizo kwa sababu anapenda sifa na alimzuia Mayele. Mayele anamwekea mgongo, Mayele apite. Unajua ana mwili lakini alikuwa na uwezo wa kupambana na majumba ya watu kweli kweli. Alikuwa anaweza kufanya clearance za hatari na vitu kama hivyo, lakini kwa sababu Simba haijapata chochote, mataji hajapata, Simba hajaenda nusu finali, ameshaelelea hatua robo finali. Kwangu mimi naweza nikasema anaondoka kama mchezaji ambaye hajanufaika na klabu ya Simba au hajanufaisha kwa namna moja ama nyingine, na ndio maana mashabiki wa Simba leo hawaumii wala hawaongei chochote, wanaona kawaida sana.
Bwana, kwa dakika chache zilizobaki, dakika zetu hizi mbili, naomba tuzungumzie tetesi ambayo unaifahamu wewe.
Kabla sio tetesi, Henock atajuta. Atajuta Henock Inonga kwa sababu anaenda FAR Rabat ambayo Nabi ndo alikuwa anahusika kwenye hilo deal, alikuwa anamhitaji. Nabi anaondoka. Nimesikia habari za Kaizer Chiefs. Sasa Nabi anaondoka, Henock Inonga anaenda wapi? FAR Rabat. Tabia ya Morocco au tabia ya Waarabu hao huwa wanalindana wao kwa wao, yani wazawa ngozi nyeupe na vitu kama hivyo. Mayele ndio maana hata mwanzo wakati kocha yule before hajaondoka akaja kocha huyu mpya, Mayele alishaanza kutamani kuondoka, kurudi Tanzania kwa sababu alikuwa anapata nafasi anacheza. Hawa waga watoe nafasi brother. Kocha aliyokutaka wewe ndio kocha ambaye anaweza akakupandisha wewe, lakini kocha unayemkuta wewe inategemea anahitaji beki wa namna gani na je ana beki wake, kwa sababu makocha pia sasa hivi ni mawakala, sio? So hii bahati aliyoipata Simba sidhani kama anaweza akaenda kuipata kule FAR Rabat. Zaidi anaweza akaenda akacheza msimu mmoja akaenda sehemu nyingine pia. Tetesi zilizopo tu ni kuhusiana na wachezaji ambao pia tushawazungumza jana na nini na vitu kama hivyo, lakini sina tetesi nyingine mpya ambazo zipo zaidi ya Clatous Chama ambaye anasumbua watu kwa sasa.
Sawa, malizia na mashabiki zako ambao wanakutazama bwana.
Nawapenda sana mashabiki wangu kwenye YouTube pale, waendelee kusubscribe, endelee kuenjoy, endelea kulike, comment pale, comment kama kawaida usiache. Iwe comment nzuri au comment mbaya, mimi zote nazipokea kwa sababu mimi sio mkamilifu, lakini mwisho wa siku hizi ni kipindi cha tetesi ambapo chochote unaweza ukakisikia kwa sababu bado jambo halijawa. Ukishaona mtu ameshaandika sign, ametia wino na ametambulishwa, unajua ndio mwisho wake umefika. Lakini mazungumzo yanayoendelea kwenye vilabu baina ya fulani na fulani, baina ya Chama na kiongozi fulani, baina ya Chama na Yanga, baina ya Chama na Simba, haya ni mambo ambayo yanatokea sana, kwa sababu Chama Yanga mpaka sasa hivi kazi walioifanya kumbakisha Gamondi ni pesa nyingi sana.
Kwanza usajili wamefunguliwa wale?
Bado hajafunguliwa.
Sasa nasajili nini?
Wanapambana, ndio maana wanahangaika na wachezaji wao na walionao. Haya, uona sasa hivi wanasema kwamba amebaki Aziz Ki, wanambakisha Aziz Ki, si ndio? Bado wanamuongezea Diarra kwa sababu Diarra ana mkataba mwaka mmoja hata mdabu wa pili. Alafu leo unahangaika na Chama. Kwa hiyo Yanga wenyewe sio kwamba Yanga wanamhitaji Chama, ila wanawatwist Simba. Ally Kamwe sijuzi ulimsikia alikuwa anasemaje? Wachezaji wao sasa hivi wanasema wanakuja kwetu ili wawapige wale.
Haya tu.
Alimkataa Kibu Dennis, alisema hivyo Kibu Dennis anawajaza kwamba anakuja kwetu, lakini kumbe wakajaa wamempiga pesa nyingi sana.
Na kweli akajaa. Hapo goli moja msimu mzima.
Goli moja msimu mzima amezidiwa na Eris. Eris amecheza mechi moja tu juzi, tena dakika chache sana akapiga goli.
Mechi moja.
Kwa hiyo kuna hii ilikuwa ni jokes. Kwa hiyo kuna namna ambavyo Simba inabidi wakubali kuishi maisha bila ya Chama. Kwani watafeli wapi?
Sawa, tumalize hilo. Wewe matamanio yako kwa Chama ni yapi?
Chama lela. Kama kuna pesa zinakuja ziko waziwazi, ni kama tu mpiga kura. Kuna mtu ana deserve kuongoza nchi au kuongoza eneo fulani, labda mjumbe wa serikali, sijui diwani. Alafu unajua kuna yule pale anaonipa hela deserve. Piga pesa, mpe kura mtu mwingine ambaye ana deserve kuwa kiongozi. Kwa hiyo Chama kama anaona kuna watu ambao wanatoa pesa, piga pesa, maisha mengine yaendelee. Ndivyo ambavyo inakuwa. Maisha yameisha, muda umeenda mzee. Hamna tena.
Damna.
Kwa sababu Chama kama sasa hivi ikitokea akienda Yanga anaenda kula hela mwaka moja, mpira wake unaisha. Na ndio itakuwa mwisho wa Chama. Lakini kama Chama msimu huu hajaenda Yanga, ina maana haendi tena Yanga. Yaani ndio mwisho wake tena.
Elewa hilo bwana, nitakusaidia.
Mzee Chama vya kutosha sana, na kikweli ni mchezaji ambaye anaimbwa sana kwa siku hizi mbili tatu. Bwana, tuzungumzie thank you ambayo leo watu wengi walikuwa ni kama washaifahamu, lakini walikuwa wanahitaji uthibitisho zaidi kwamba Henock Inonga hatunaye tena katika kikosi cha Simba Sports Club. Kwako hili hapa Friji Bovu, tukimzungumzia Henock Inonga katika ligi kuu yetu NBC kwa misimu aliyocheza hapa, kiwango alichokionyesha, anastahili kupewa pongezi na aliyoyafanya hapa katika ligi kuu yetu.
Historia ya Inonga ni fupi katika uchambuzi wake. One of the best defender. Inonga anaondoka akiwa alikuwa na deserve kuchukua tuzo ya beki bora, akapewa Diarra kwa ubora aliokuwa ameonyesha. Henock Inonga ameshafanya makubwa kwa upande wa kwake binafsi, yani individual. Henock Inonga unaweza ukasema kwake amefanikiwa, lakini hajanufaisha klabu ambayo ameichezea. Sababu Henock Inonga amecheza misimu mitatu. Misimu mitatu yote aliyocheza Simba ni kwa maana kwamba Simba ambayo ilikuwa inahangaika na struggle kurejesha mataji yake. Na ndio maana Simba ikavuta mkwanja mrefu kumchukua Henock Inonga Baka ambaye alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kucheza. Na of course Henock Inonga Baka Varane kwenye ubora wake watu wamemuona Simba, sio? Amefanya makubwa sana. Yaani katika eneo lake amewaonyesha watu namna ambavyo beki anatakiwa kuwa beki wa kisasa na vitu kama hivyo. Misimu miwili ya Henock Inonga ilikuwa superb sana, lakini amehukumiwa na matokeo ya ujumla ya timu, lakini pia na aina ya wachezaji ambao Simba amekuwa akiwasajili. So to me siwezi nikamlaumu sana Henock Inonga kwa sababu Simba amekuwa ameleta wachezaji ambao quality hazilingani na ubora wa wachezaji mmoja mmoja zimeshindwa kuibeba timu kwa ujumla, lakini pia factors tofauti tofauti kama kuwa kukosa kocha wa viungo. Kuna kipindi pia makocha wanabadilika badilika, mara leo na kocha huyu Zoran Maki, mara ameingia si nani, mara sijui nani. Kwa mwisho wa siku hata kupata ile rhythm ya pamoja inakuwa changamoto sana. Henock Inonga amecheza na Jeshi Cheng Onyango. Onyango alikuwa kwenye ubora mkubwa nakumbuka. Baadaye Jeshi Onyango anaondoka, Henock Inonga anasalia, Simba anapambana, anamleta Che Malone Fondoh. Lakini Henock Inonga misimu miwili kwa ubora wake ule alioonyesha, Simba hajachukua ubingwa. Ingawa Simba alinufaika na Henock Inonga kwenye michuano ya kimataifa ligi ya mabingwa Afrika, kwa sababu alifika robo finali zile mbili kipindi cha Henock Inonga Baka Varane kwenye ubora wake, na alikuwa analinda vizuri eneo lake la ulinzi. Nakumbuka msimu ambao ulikuwa bora sana kwa Henock Inonga ni kuruhusu magoli 17 yeye kama eneo lake la defenders, mabeki wa kati, Aishi Manula akiwa golini pale. Simba aliruhusu magoli machache, magoli 17, wakifunga takriban goli 75, kipindi ambacho Simba alikuwa bora sana. Saido anapiga goli nyingi sana. Boko alikuwa moto na huyu Ian Baleke naye alikuwa anafunga, Mwezi Pili alikuwa anafunga goli 10. Kwa hiyo ukipiga hizo hesabu, Ian Baleke 10 plus, John Bocco 10 plus, Mwezi Pili anafunga goli 10 na kitu. Kwa hiyo unaona kabisa Simba ilikuwa bora katika eneo lao la ushambuliaji, pia eneo lao la ulinzi Simba walikuwa wako vizuri. Walichozidiwa na Yanga ni zile sare sare nyingi sana ambazo Simba alizitoa. Ingekuwa sio sare nyingi ambazo kocha wao alizitoa, huyu kocha wao ambaye aliondoka Robertinho Oliveira, Simba alikuwa anaenda kuchukua ule ubingwa. So kwangu mimi Henock Inonga takwimu zimembeba yeye, lakini hazijabeba klabu ya Simba kwa sababu anaondoka akiwa hana medali wala hana title. Hana ubingwa wala hana medali. Ubingwa alionao ni kombe la Muungano, lakini pia kombe la ngao, yani kwa maana ngao ya jamii ambayo alipata msimu uliopita. So kwangu mimi ni mchezaji mzuri, lakini hajanufaika na Simba na wala hajanufaisha Simba kwa hiyo level ambayo watu wengi walikuwa wanahitaji.
Tabia yake ile ambayo kabla msimu kumalizika akaanza kuonyesha viashiria ambavyo ni kama utovu wa nidhamu katika timu yake, na baadaye akaanza kuwekwa benchi, watu kaendelea. Pengine hili sasa ofa ambayo ilimfuata mapema na kwa sifa za wachezaji wa Kikongo ambayo inasadikika hivyo, kwa hili hapa sasa kwake yeye na huko ambapo anapoelekea, sababu inasemekana kwamba kule ambapo alipoelekea kwa Nasir Nabi ambaye ni kama alimweza kumpropose kwamba mimi namhitaji beki huyu kisiki, lakini naye kaondoka. Pengine sasa changamoto ambayo atakayoipata kule baada ya kuondoka Simba Sports Club, pengine unafikiri kwa wewe kwa kutazama aina yake ya staili ya uchezaji, lakini pia kwa tabia ambayo ameonyesha katika klabu ya Simba Sports Club?
Wakongo wengi wanapenda sifa na huo ndio ukweli. Henock Inonga ukisema miongoni mwa mabeki bora Afrika waliopo ni Henock Inonga. Henock Inonga Afrika anachukua chati kwa ubora wake. Wa kuzuia kumdhibiti tu striker asisumbuke anaweza. Ila sifa alizojawa, ana sifa nyingi sana za kucheza na jukwaa na amewakosi sana Simba kwenye mechi nyingi sana. Henock anapenda kupiga chenga kwenye box pale, mara amepokonywa, mtu ameweka mpira kambani, anacheza na majukwaa. Yeye ni beki, beki kazi yake ni kusafisha, kuosha tu, beki asifiwi. Henock alikuwa anapenda kucheza na mashabiki. Kwa hiyo akingine dakika za jioni sana amekuja kuigharimu Simba.
Na hata Simba anakosa ubingwa, unaweza ukasema Henock amechangia kwa kiwango kikubwa sana. Kwa nini? Henock tangu alipotoka kwenye michuano ya AFCON, michuano ya AFCON ilifanyika Ivory Coast, wao walicheza Kongo, walifanya vizuri sana kama unakumbuka. Alikuwa anacheza kina Kalulu, kina nani, kina Arthur, lakini Henock alipasuka kichwa, akapigwa bandage na akarudi uwanjani akaomba aendelee. Amepasuka, damu zinamwagika. Amecheza jihadi kweli kweli na timu ya taifa. FAR Rabat ndo akamuonea pale. Nabi akasema mwamba kwa nini asije? Mbona ana kitu? Na viongozi wa FAR Rabat wakamuelewa. Mwamba akapewa pre-contact na FAR Rabat. Lakini tangu Mwamba atoke kwenye AFCON, aliporudi Simba ni majanga. Hajaipa faida yoyote Simba zaidi ya kuigharimu. Amegharimu Simba kwenye mechi nyingi sana. Kwanza kaigharimu Simba kwenye mechi yao dhidi ya Tanzania Prison. Ana uwezo wa kupambana, anamwangalia Mbangula, anapita karibu yake, anajidondosha, alafu anasema ameumia. Simba anaenda kucheza dhidi ya Coastal Union kule Tanga. Mwamba amerudi zake Dar es Salaam, anasema ameumia, ameshtua nyonga na vitu kama hivyo. Huyo huyo mechi nyingi tu hapa katikati kafanya mistake nyingi sana za hatari. Mechi ya goli 5 dhidi ya Young Africans, kashuliwa kidogo, amesingizia kaumia, kaenda zake nje. Unajua yote yale alikuwa anafanya kwa sababu gani? Kapata ofa, na unafahamu wachezaji wengi sasa hivi duniani, hasa wachezaji wa Kikongo pia, unapopata ofa sehemu fulani ambapo wamekudemand mshahara mkubwa na signing fee ya maana, halafu kaumia, ina maana wewe hauna maisha tena. Ndio maana pale alikuwa anacheza kwa discipline, hata kule atakuwa ameambiwa oya, usijitoneshe wala usiumie kwa sababu wewe tunakutaka huko. Sasa yeye anacheza chini ya kiwango kwa ajili ya kuigharimu timu fulani, na mbaya zaidi Simba alikuwa hawana mbadala wa Henock Inonga Baka, kwa hiyo walikuwa wanamtumia muda mwingi. So kwangu mimi Henock Inonga, namna ambavyo ameondoka watu hawajashtuka. Yaani mashabiki wa Simba leo Henock Inonga ameondoka ni kama vile hayupo, kama hajaondoka tu, au kama vile ameondoka na watu hawana habari naye. Kwa nini? Dakika za mwisho kitu alichokuwa anakifanya Henock Inonga kilikuwa kinawakwaza sana mashabiki wa Simba. Hajaonyesha ubora wake, alikuwa anacheza kistar, anagusa mpira haoshi, yani anacheza tu taratibu, beki hatakiwi kuwa vile. Kwa hiyo mwisho wa siku mashabiki wa Simba wala hawajali. Henock Inonga anaondoka, ingawa hajapata kombe lolote, hana taji lolote, anaondoka anaenda huko, anaenda kutengeneza historia nyingine. Lakini kama tabia yake itaendelea vile, Henock hatamaliza msimu pale FAR Rabat.
Kumbukumbu yako moja ambayo hutoweza kuisahau kwa beki huyu wa Kikongo bwana na informer wa Simba Sports Club.
Ni pale alikokutana na Young Africans kwenye dabi. Kwanza alimtambia Fiston Kalala Mayele. Alimtambia sana, alimziba sana mianya Fiston Mayele. Kila Mayele akijaribu kwenda mwamba anamwekea mgongo, alafu anaanza kufanyia hivi style ya Simba Simba, yani hamna kupita wala nini. Na of course Mayele alikuwa hapiti. Lakini Mayele akaja akamotea moja. Akapita akapiga chuma mbili, alafu akawa anampigia hivi, anamfanyia hivi kwamba wewe tumekufunga, ulikuwa unaongea sana. Yaani yeye alikuwa anapenda kutamba, anapenda jukwaa. Ndio shida aliyokuwa nayo. Na hiyo of course aina yake ya ushangiliaji ile ya kuchapa fimbu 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 ambayo alikuwa anafanya na kocha Robertinho nilikuwa naipenda, lakini namna ambavyo akipewa objective bana, naomba leo fulani asitembee, Henock anaweza hizo kwa sababu anapenda sifa na alimzuia Mayele. Mayele anamwekea mgongo, Mayele apite. Unajua hana mwili, lakini alikuwa na uwezo wa kupambana na majumba ya watu kweli kweli. Alikuwa anaweza kufanya clearance za hatari na vitu kama hivyo, lakini kwa sababu Simba haijapata chochote, mataji hajapata, Simba hajaenda nusu finali, ameshaelelea tu robo finali. Kwangu mimi naweza nikasema anaondoka kama mchezaji ambaye hajanufaika na klabu ya Simba au hajanufaisha kwa namna moja ama nyingine, na ndio maana mashabiki wa Simba leo hawaumii wala hawaongei chochote, wanaona kawaida sana.
Bwana, kwa dakika chache zilizobaki, dakika zetu hizi mbili, naomba tuzungumzie tetesi ambayo unaifahamu wewe.
Kabla sio tetesi, Henock atajuta. Atajuta Henock Inonga kwa sababu anaenda FAR Rabat ambayo Nabi ndo alikuwa anahusika kwenye hilo dili, alikuwa anamhitaji. Nabi anaondoka. Nimesikia habari za Kaizer Chiefs. Sasa Nabi anaondoka, Henock Inonga anaenda wapi? FAR Rabat. Tabia ya Morocco au tabia ya Waarabu hao huwa wanalindana wao kwa wao, yani wazawa ngozi nyeupe na vitu kama hivyo. Mayele ndio maana hata mwanzo wakati kocha yule before hajaondoka akaja kocha huyu mpya, Mayele alishaanza kutamani kuondoka kurudi Tanzania kwa sababu alikuwa anapata nafasi anacheza. Hawa waga watoe nafasi brother. Kocha aliyokutaka wewe ndio kocha ambaye anaweza akakupandisha wewe, lakini kocha unayemkuta wewe inategemea anahitaji beki wa namna gani, na je ana beki wake, kwa sababu makocha pia sasa hivi ni mawakala, sio? So hii bahati aliyoipata Simba sidhani kama anaweza akaenda kuipata kule FAR Rabat. Zaidi anaweza akaenda akacheza msimu mmoja akaenda sehemu nyingine pia.
Tetesi zilizopo tu ni kuhusiana na wachezaji ambao pia tushawazungumza jana na nini na vitu kama hivyo, lakini sina tetesi nyingine mpya ambazo zipo zaidi ya Clatous Chama ambaye anasumbua watu kwa sasa.
Sawa, malizia na mashabiki zako ambao wanakutazama bwana.
Nawapenda sana mashabiki wangu kwenye YouTube pale, waendelee kusubscribe, waendelee kuenjoy, endelea kulike, comment pale, comment kama kawaida usiache. Iwe comment nzuri au comment mbaya, mimi zote nazipokea kwa sababu mimi sio mkamilifu, lakini mwisho wa siku hizi ni kipindi cha tetesi ambapo chochote unaweza ukakisikia kwa sababu bado jambo halijawa. Ukiona mtu ameshaandika sign, ametia wino na ametambulishwa, unajua ndio mwisho wake umefika. Lakini mazungumzo yanayoendelea kwenye vilabu baina ya fulani na fulani, baina ya Chama na kiongozi fulani, baina ya Chama na Yanga, baina ya Chama na Simba, haya ni mambo ambayo yanatokea kawaida duniani. Ndio maana nilishawatahadharisha kwamba hiki ni kipindi cha usajili, lakini sisi tunaenda kwa mapana zaidi kwamba Chama akienda sehemu fulani atafiti, atawapa kitu, je, ubora wake anastahili kupewa hiyo pesa? Hayo ndio mambo ambayo tunajadili.
Uchambuzi.
Huo ndio uchambuzi wenyewe. Ndio maana halisi ya friji bovu.